Lakini miezi 6 ya mwanzo mtoto anatakiwa kunyonya maziwa ya mama peke yake, kwa sababu ndicho chakula ambacho mama anachoweza kumpatia mwanaye kwa muda, kwa umri huo. Kwa hiyo tunasema mtoto akiwa na kuanzia amezaliwa mpaka anapofikia miezi 6, ina maana mama unatakiwa umpe maziwa yako peke yake, usimpe kitu kingine chochote. Si mnamuona mwanangu jamani? Huyu hapa. Mnamuona? Huyu mtoto nilimjifungua akiwa na kilo 2, lakini maziwa yake ya kwangu peke yangu nimeweza kumpatia kwa kipindi hiki chote. Sasa hivi anaelekea miezi 4 na ana kilo 6. Mnaweza kuona jinsi gani maziwa ya mama yanayofanya kazi, si ndio? Kwa hiyo kutokea kilo 2 mpaka sasa hivi ana kilo 6, na nimekuwa nikimnyonyesha maziwa yangu peke yake, hata maji simpatii. Kwa hiyo leo niko kwa ajili ya kuonyesha ni namna gani sasa jinsi kumpakata mtoto wako wakati unamnyonyesha, sawa? Kama unavyoona hapa, nimekaa kwenye kiti ambacho hichi kiti kina egemeo. Unaona? Mnaona jamani wote? Hiki kiti kina nini? Kina sehemu ya kuegemea. Kwa hiyo mgongo wangu nimeunyoosha. Sawa? Anakuja hivi. Yaani mtoto ndo ananifuata mimi. Sifanyi hivi. Mnaona nikienda hivi? Ukifanya hivi baadaye unakuja unajikuta una matatizo ya mgongo. Sawa kina mama? Kwa hiyo hivi msimuinamie mtoto. Mtoto anatakiwa yeye ndo akufuate. Kwa hiyo mtoto hivi anakuwa amekufuata, si ndio? Alafu unakuja unahakikisha una nguo yako ni nzuri, yani iwe ina sehemu ya mbele ya kama ni vifungo au nini, iwe wazi hapa mbele. Sio nguo imebana mpaka unashindwa kutoa ziwa. Kwa hiyo unafungua, nafungua hivi. Leo tunaona haya, natoa sasa ziwa. Ziwa napolitoa, mkono wangu huu, hivi vidole vyote vinne hivi vinakuwa wapi? Chini ya ziwa. Sawa? Hiki kidole gumba kimoja kinakuwa hapa juu. Kwa hiyo na hii sehemu nyeusi yote nahakikisha imeingia mdomoni kwa mtoto. Sawa? Mtoto mwenyewe kawaka. Kwa hiyo nanyanyua hivi, mtoto anafungua mdomo, si ndio? 30, sawa? Huko tu kwenye hili ziwa moja. Baadaye tena kama anahitaji kunyonya, nambadilishia ziwa, nampa ziwa hili jingine. Kwa nini namnyonyesha sasa kwa muda mrefu kwenye hili ziwa moja na simbadilishi badilishi? Kwa sababu ziwa la mama lina maziwa aina hizi mbili. Ya kwanza yanatoka ya maji maji ambayo yana kiasi kikubwa cha maji, sawa? Ya pili sasa yanayotoka ni mazito ambayo ndio chakula sasa kile cha kusema kwamba mtoto afanyaje? Ashibe.